Uhali gani mpenzi mtazamaji wa D&A TV, karibu kwenye kipindi cha Maisha na Siasa. Hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukajifunza siasa, lakini pia ukajifunza maisha kutoka kwa manguli wa siasa, lakini hapo hapo kwa watu ambao wamepitia maisha ya namna fulani ambayo kwako inaweza kama manufaa kabla hujayapitia. Siku ya leo tumepata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Sheikh Mohamed Mawinda. Huyu tulikuwa naye kabla ya uchaguzi tukazungumzia amani, lakini yaliyotokea yametokea, na leo tena tuko naye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Disemba 9 inakuwa salama. Mheshimiwa, karibu sana kwenye DNA.
Asante sana.
Tunajiona ni watu wenye furaha sana, watu wenye bahati. Hii ni mara ya pili unatutembelea kiongozi mkubwa kama wewe. Mara ya mwisho tulizungumzia watu kuelekea kwenye uchaguzi, kwa kuna watu nasema no reform no election, wengine tunatiki, lakini yaliyotokea yametokea. Sasa katika hayo yaliyotokea, hoja za wale watu wamekuwa sasa wanasema waliandamana kudai haki. Unaona, wengine wanasema wanadai, wengine wanasema amani inaanza kwanza, haki inaanza kwanza. Sasa katika yale madai, nyie kama jumuiya ya maridhiano mnafikiri wanachokidai haki ni haki ipi ambayo walikuwa wanaidai wao?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kipekee nishukuru D&I TV kunikaribisha kwenye kipindi chenu hiki. Kwa kuanza, baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah, amma ba'd. Ayuha ikhwati alkiram, uhayyikum bi tahiyatul islam mubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'du, qala ta'ala ba'da billahi minash shaitani rajim. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Sadaqa Allahu alazim. Ndugu mtangazaji, kuanza kipindi chako leo nimeanza na aya tukufu katika kitabu tukufu cha Qur'an, kitabu kitakatifu hichi, kitabu kinachotuongoza Waislamu katika ibada zetu.
Ndio. Ndio.
Maneno haya yapo katika surati An-Nahli aya ya 112. Mwenyezi Mungu anakisikitikia kijiji au niseme mji fulani, kwamba ule mji ulikuwa ameutolea mfano, ulikuwa umepata kheri nyingi, bahati nyingi na unaishi vizuri, riziki zake zilikuwa zinatoka kila mahala.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Hawa watu fakafarat bi an'umillah, wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu, kwa maana hawakushukuru. Basi baada ya kitendo kile Mwenyezi Mungu anasema faqadhaha Allah libasa aljui wal khawf, Mwenyezi Mungu akawavisha vazi la njaa na hofu, bima kanu yasnaun, kwa yule bima kanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Ule ni mfano upo katika Qur'ani ambao sisi tumeletewa ile tuwe tunasoma ili tuzingatie. Ndio unakuta sehemu nyingi Mwenyezi Mungu anatuuliza afala taqilun, afala tadabbaruna alquran, yani hamuisomi mkaielewa, hamuisomi mkaizingatia, kwamba utakuwa ukisoma pale ujue kwamba ile mifano ya mle uchukue uishi nayo ufanye maisha. Sasa kurudi kwenye swala lako, hayo ndiyo yaliyotutokea sisi. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu kimsingi ametubariki. Ametubariki sana sana. Mataifa takriban mengi ulimwenguni yanatuonea ghera sisi, wivu kwa namna tunavyoishi vizuri. Tuko makabila mengi, hatuna shida na hilo. Tuna mali nyingi, hazituhangaishi, hatugombani sisi.
Hii watu wametuchukia kwa hili, wanatuonea wivu. Sisi wenyewe tumeshindwa kuliona hili. Tumekwenda nalo, wazee wetu wamelipeleka, sisi kizazi chetu sisi na watoto wetu sisi. Tumeingia nchi yetu kwenye matatizo. Kwa hiyo sasa hivi tumebaki kuwa watu wa kujuta baada ya Mwenyezi Mungu kututia sasa kwenye vazi la njaa na hofu. Unaweza ukaona zile siku 5 ambazo tukae ndani. Automatic ile ilikuwa ni njaa sasa. Na pale kulikuwa na hofu, maana hujui kesho itakuwaje.
Ndio.
Tutaamka vipi? Akatuvesha lile vazi sasa. Kwa nini katuvesha? Kwa tulioyafanya wenyewe kwa mikono yetu. Kwa hiyo yaliyotokea yale tuliyafanya sisi wenyewe, tuliandamana sisi, tulipigana sisi, tulitukanana sisi, tumefanya wenyewe. Na Mungu akatuwezesha. Sasa ule ulikuwa mfano kwamba tuna bahati kwamba lile lilikuwa limetokea mfano kwa siku chache zile. Vuta picha, hali ile ingeendelea currently mpaka leo. Ingekuwaje? Sasa tushukuru kwanza hilo kwamba hali ilikuwa ni fupi na nusura ikapatikana, serikali nayo ikapatikana, ikaapishwa, hatua zimeanza kuchukuliwa na mambo kama hayo. Kwa hivyo sasa baada ya yale sasa yashatokea yale, watu wanazungumza habari za haki, watu wanazungumza habari za amani.
Amani.
Hivi vitu viwili ni mtu na mwanawe. Sisi kwetu tunaambiwa, narudia tena kusoma Qur'an.
Sawa sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawassaw bil haqqi watawassaw bis sabri. Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati kwamba kila binadamu yupo katika hasara. Illa alladhina amanu, cha kwanza kimeanza hicho. Ila isipokuwa wale walioamini. Hawa baada ya kuamini hawa wakaja kuhusiana sasa, watawasau bil haqi, baada ya kuamini wakaja kuhusiana kuhusu haki. Watawasau bis sabri, wakaja kuhusiana kuhusu kusubiri, ambako ndio ukamilifu wenyewe wa dini. Sasa ukianza hapa huku walikoanza kwamba hawa isipokuwa wale walioamini. Amani inatokea kwenye imani. Wanasema al-amnu thamarat min thamarati al-iman, kwamba amani ni tunda miongoni mwa matunda ya imani. Kwanza uanze kuamini, halafu utakuwa na amani. Unaona eh? Wewe unaanza kuamini kwanza, ukishaamini wewe utawapa wengine amani kwa sababu wewe una imani. Mfano wake, wewe huwezi kuwarehemu, kuwahurumia watoto wako, kumhurumia mke wako, kumhurumia jirani yako kama huna imani. Unaona sasa? Ukishakuwa na imani wewe utawahurumia wale. Ukishawahurumia wale, maana yake umewapa amani. Sasa ukishawapa amani ndio inafuata sasa haki sasa. Kwa nini? Hii haki haiwezi kupatikana bila amani. Yaani wewe una haki ya kwenda hospitali, una haki ya kwenda mahakamani. Sasa unakwendaje huko? Hapa katikati pana vita, polisi wamejaa, kama mfano ule wa siku 5 ulizoziona vile. Pale haki hazikupatikana. Tena haki zingine za msingi, inafika wakati katika hali kama ile hata unyumba mkeo hawezi kukupa wala wewe huwezi kumpa, unaona na kusumbua tu. Kwa sababu amani hakuna.
Amani hakuna.
Japo ile yeye ulimuoa kwa haki ile na yeye alikubali kuolewa na wewe kwa haki ile. Lakini pale nje kinawaka huko mbio mbio huko zinalia. Huyu mwanamke amani hana, anaomba kwanza yale yatulie ndio apate muda wa kusikiliza shida yako, japo wewe ni haki yako. Ndio msingi wa sisi kusema kwamba itangulie amani, alafu hii haki ifate. Wote madai yao ni sawa tu. Yaani usiseme kwamba katika kule kudai haki wanakosea kudai. Kudai ni haki yao. Ila wakati wao wanadai haki wasisahau kwamba hawana haki ya kuvunja haki za wengine. Nitakupa mfano, maana leo umekuja umetaka tuzungumze. Nitakupa mfano. Tunalizungumzia mfano swala letu la uchaguzi tulilopita. Hapa kulikuwa na vitu viwili. Kuna mtu alikuwa anataka huu uchaguzi ufanyike na anakwenda kuufanya, anaenda kutiki. Kuna mtu alikuwa anataka huu uchaguzi usifanyike na anakwenda kuuvuruga. Huyu hiyo ni haki yake na huyu ni haki yake. Sasa hapa panakuwaje hapa? Hizi haki mbili. Ni kwamba kwa vile ilivyokuwa, hao waliokuwa wanakwenda kutiki swala lao lilikuwa lipo kisheria na lilikubalika. Kwa hiyo walikuwa kwenye mfumo wa katiba. Waliokuwa wanakwenda kuharibu ule uchaguzi, hawa walikuwa wanakwenda kuhatarisha amani, kwa sababu walichokuwa wanakifanya kilikuwa kinyume na utaratibu. Kwa sababu kwa vyote utakavyokuwa utakapokwenda kuvuruga ule uchaguzi, wale unaokwenda kuwavuruga pale watakubali? Kama hawakukubali, nini kitakachotokea? Kwa hiyo ndio utakuta kwamba kwenye kugawana hizi haki na amani ni vizuri sana kuwa makini, lakini kila mtu azingatiwe. Wangezingatiwa wale wanaokuja kudai haki ya kuharibu uchaguzi, wangezingatiwa wale, wasingekuja na tusingefika pale. Bila shaka kuna sehemu tulilegea, tukachukulia kawaida tu, kumbe wale walikuwa serious.
Serious.
Unanielewa? Kwa sababu wangezingatiwa wale siku ile, serikali itakiwa angalau kila kata kwanza usafiri ungezuiwa usafiri, kwamba kila mtu abaki kwake apige kura amalize huko huko, hataki kuona mtu barabarani. Unaona hiyo? Kwamba zingechukuliwa hatua. Mtendaji wa kata na mapolisi wako nini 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 kwenye kata yako, hatutaki mtu atoke huko. Ina maana hapo kungekuwa na uzingatiaji. Sasa hatukuzingatia, tumejizoelea sisi amani, mikwala mikwala tu, tutaandamana hivi na hivi ni kawaida. Halafu kimya, tukajua maisha yatabaki vile vile. Kumbe mambo yamebadilika.
Lakini hoja sasa za wale watu ambao paka wameamua kuingia barabarani serious, wao wanadai haki. Wewe unafikiria ni haki zipi ambazo wanazidai na ni kwa nini hazikutekelezwa?
Sasa pale kuna mambo mawili ambayo yanatuchanganya mpaka leo wote. Ingekuwa yale ni maandamano halali, wao wenyewe wangesema wanachokidai. Sasa kwa sababu hayakuwa halali kwa namna yalivyokuja, wao wameshindwa hata kutuambia wanachokidai.
Kwa kumbukumbu zako, ili neno haki umeanza kulisikia kuanzia mwaka gani?
Haki ipo tu, yani haki ipo miaka mingi, isipokuwa kelele hizi zimekuja kelele tangu utawala uliopita. Huu utawala wa Magufuli. Hapa maneno haya yalianza kama unavyojua watu wa mitandao. Hapa kulikuwa na mambo mengi ya kelele kelele hapa. Ushanielewa? Mpaka hivi Samia amekuja, neno haki limetamalaki sana. Yaani kwamba ndio kigezo, watu wanaonewa, watu wanadhulumiwa, watu wanatekwa, watu wanauawa, maneno yamekuwa mengi.
Lakini sasa wewe kama mwenyekiti wa jumuiya ya maridhiano mkoa wa Dar es Salaam, hii neno watu kutekwa, watu wanakosa haki, lina ukweli kiasi gani?
Ndio, na amani mkoa wa Dar es Salaam. Ndio. Ukweli hauwezi kukosekana kwa sababu si yanatangazwa. Kinachotakikana ni nyinyi kuonekana sasa mnachukua hatua. Ndio shida iko hapa.
Nyinyi
Yaani watu wanafahamu kwamba utekaji upo. Kwa sababu sasa kuna mtu ambaye anakataa kwamba utekaji haupo.
Na upo kabisa kweli.
Si tunaona? Yaani kwamba hata macho hatuoni. Hakuna hata vyombo vyenye havikatai kwamba utekaji haupo. Ugomvi unakuja, nani anateka? Ushanielewa hiyo? Kwamba ukiwaambia wao wanateka, wao watakwambia sisi huyu tumemkamata, tumechukua hatua, tuko naye mahakamani. Si ndio? Utatoa mfano wa yule mzee Kibao, kitu mzee Kibao nadhani Mungu amweke mahali pema. Alitekwa pale. Wapi pale? Kunduchi hapa, sijui Kunduchi hapa katikati hapa. Mzee yule wa Tanga. Sasa alitekwa. Kuna mtu alikataa kwamba alitekwa. Kwa sababu kwamba alitekwa, alichukuliwa, akaenda akauawa, akaenda akazikwa kwao. Na mpaka serikali ilikwenda kwenye maziko. Usikatae hapa kwamba eti kutekwa hakupo. Wewe utakuwa unaidanganya nafsi yako. Kutekana kupo na makosa mengi yapo yanafanyika.
Sasa nyinyi kama jumuiya mmeshachukua hatua zipi mkoa wa Dar es Salaam? Aidha kwenda kuishauri serikali, bwana, katika hichi na hichi na hichi kipo, tunaomba mkifanyie kazi.
Na ndio kazi yetu sisi kila kukicha hizi. Sisi kazi yetu ni kuisaidia serikali kwa yale ambayo tunaona hayako vizuri. Kwa sisi kama kwa nafasi yetu tunazungumza na mkuu wa mkoa, tunazungumza na wakuu wa wilaya, kwa ngazi ya taifa tunazungumza, unaelewa? Vikao vinafanyika. Kwa yale ambayo tunadhani sisi tunashauri, kushauri. Sisi kazi yetu ni kushauri. Hatuna sisi enforcement kwamba fanyeni hivi. Lakini tunasema kutekana si kitu kizuri. Kuua watu. Mimi nimezungumza sana kwenye mikutano yangu ya amani. Kuua watu si kitu kizuri. Hiyo haki mimi naizungumza mara nyingi tu. Kuua watu tumetolea mfano sisi mpaka ndani ya Qur'an madhara yanayopatikana kwa mtu kumuua mtu mmoja tu, madhara yake na faida inayopatikana kwa mtu kumwacha hai mtu mmoja. Nitakupa mfano kutoka katika kitabu cha Qur'an tena, ili mtu ninavyozungumza ajue nazungumza kitu gani, awe anakwenda na concept zangu zitamsaidia ili ajue kwamba tunayazungumza haya mambo.
Mwenyezi Mungu anasema tena baada ya billahi minash shaitani rajim, min ajli dhalik katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an wa man ahayaha fakaannama ahya an-nasa jami'an. Akhirul aya. Mwenyezi Mungu anasema sisi kwa hayo tulizungumza na Bani Israila. Hawa ni Wayahudi, watu wa Israeli. Bani Israeli ukisikia hao ni Waisraeli. Kwa hiyo Mungu anasema tuliwaambia, tulizungumza nao watu wa Israeli kwamba man qatala, anayemuua mtu mmoja, kumuua mtu mmoja ni sawasawa na umeua watu wa dunia nzima. Mungu anawaambia Wayahudi. Na ukimuacha hai mtu mmoja hivyo hivyo sawasawa na umeacha hai watu wa dunia nzima. Unaona faida iliyokuwepo hapo? Hii ni faida sasa ya unamuhimiza mtu haifai kuua. Unaona? Lakini sisi kazi yetu ni kushauri. Wasipotekeleza sasa sisi tunafanyaje? Tunamwambia Mungu tukupe. Allahumma fashhad, Mwenyezi Mungu shuhudia. Sisi tumefikisha. Umeona? Kama ulivyoona tulivyokuja kwenye habari ile ya hii ubaya wa hili jambo la maandamano haya, tuliwaambia hawakutekeleza, wameandamana, ni wao na Mungu. Sasa sisi tushasema. Kwa hata hili la kutekana kufanyaje, tunasema sana sisi kuhusu haki, tumepata kuwaambia na clip zipo, tunasema kuhusu haki. Mtume wetu sisi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, arba'atun tasna'ul amna fi mujtami', mambo manne yanahakikisha amani katika ulimwengu wetu. Mambo hayo manne. Mtume akasema al-awwalu adilul umara, jambo la kwanza linaleta amani katika dunia hii, uadilifu wa viongozi. Jambo la kwanza kabisa. Unaona? Wewe umeshaaminiwa na watu, wamekupa udhima uongoze mambo yao, utawalie. Wewe huna sababu ya kutokuwa mwadilifu. Watendee watu haki na waone unawatendea haki. Usifanye upendeleo, usiwabughudhi, usiwaibie. Yote tunawasomesha watu. Unanielewa? Unamwambia kiongozi kuwa mwadilifu. Sasa hapa yeye atakapoacha kuwa mwadilifu, mimi nimefanya sasa? Mimi jukumu langu nishamaliza. Bwana, usiwe tofauti na adala. Wewe kazi yako ni uadilifu. Lingine likaongezeka tena baada ya hilo la uadilifu likaongezeka tena. Wathani, la pili, ilmu ulama, watu waliosoma. Hawa sisi wanatuvuruga sana. Yaani mtu kasoma atumie elimu yake kukoroga mambo. Mwanasheria anaongea sio kuwepo, wakati anachokijua anakijua anakoroga. Haya, kwa maana ya mahakimu, majaji, unajua mtu kasomea polisi, si professional. Polisi wako wanakuambia nini? Wewe polisi unakuambia ukateke watu?
Hapana.
Hakuna. Hakuna polisi anaambiwa kwamba eti itafika wakati utatakiwa uteketeke watu. Ala, ni yeye mwenyewe kaamua kufanya hivyo. Sasa hapo utamlaumu anayetoa maoni? Sisi tunawaambia hapana, ukisoma kazi yako fanya kazi yako hiyo hiyo. Kwa hiyo tulivyowaambia wale watu kule waache kuwa wenzao, na tukawaambia na polisi, tumewaambia na viongozi, tunamwambia kila mtu atumie elimu yake vizuri ili kuisaidia jamii. Lakini lingine tukaongezea tena as-sukhatul aghniya, athalith la tatu, as-sukhatul aghniya, waliokuwa matajiri wawawezeshe wasiokuwa nacho. Unajua kuna mtu anakula na kusaza na kila kitu, lakini mtaani kwake kuna mtu anakufa na njaa, yeye hana habari. Ile ni hasira ambayo unaiweka hivi, siku ikija kutoka ile itakuparamia nyumbani kwako na haitakuwa na huruma na wewe, hata kama hujawafanya chochote. Kwa nini? Wewe hauwarehemu, hauwahurumii. Kwa lazima tuhurumiane, unanielewa? Tunawaambia watu. Lakini lingine la mwisho Mtume akamalizia duaul fuqara, dua ya masikini. Hawa masikini ukiwapenda, ukawarehemu, ukaongea nao, hawa watakuombea dua. Wakuombea dua wewe automatic wameliombea taifa, tunapona na amani inakuwepo. Hivi kweli elimu hii yote wangekuwa wanaifuata, sisi tungekuwa na shida ya kukaa tunaandamana andamana.
Okay, sasa kwa hapo kwenye jumuiya ya maridhiano mkoa wa Dar es Salaam ina mchanganyiko wa watu mbalimbali, ikiwepo viongozi wa kidini na taasisi mbalimbali. Lakini twende kwenye upande wa dini, kumekuwa kunatoka kauli tofauti tofauti. Sasa hizo kauli tofauti tofauti mnakuta nyie huko ndani mmeviongea, hamjakubaliana kutoka na kauli moja.
Kwanza sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani bado hatujatoa tamko lolote kuhusu kadhia tuliyokuwa nayo hii ya haya yaliyotutokea. Ila tumeshuhudia matamko.
Mbalimbali yametoka na mbili ambapo sisi kabla hata tujaenda huko tunafahamu kwamba nchi hii ni huru na imewaachia watu kutoa maoni. Kuongea ni haki yako, ndio vile ambavyo watu wanatugombea hivyo kupata uhuru wa kutoa maoni. Wameongea walioyaongea. Tunachowasihi tu kwamba hii tunawasihi wenzetu ambao wanatoa matamko kwamba katikati ya matamko yao wasisahau kabisa kwamba sisi nchi yetu inaitwa Tanzania na hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo usizidishe sana kuhemkwa, usizidishe sana hisia za kuharibu. Yaani unavyokwenda kutoa maoni yako, tamko lako, iangalie hii nchi. Unaelewa vizuri? Wewe unatoa tamko linahusu haki, lakini iangalie amani yetu na nchi yetu ibaki. Usitoe tamko litakaloiangamiza hii nchi, la kuamsha hisia za watu kwamba kumbe, unaona, na wewe naye unatoa tamko kuhusu amani, na wewe vile vile linda sasa haki zetu sisi. Usiende ukafika mahala ukataka kutoa mapanga. Tutakutana, tutachinjana, itakuwa hivi. La, isiwe hivyo. Yaani wewe kwa nini uzungumze vitu hivyo? Unaweza tu ukasema unayoyaona wewe. Mimi nadhani hivyo. Hapa pana haki imerukwa, hapa pana haki imerukwa. Unaona? Unajua wakati mwingine kutokujua. Inawezekana wewe jambo ulijui. Sasa kumbe ungepata muda ukatafuta wa kukujuza, ungeelewa na yangeisha. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hapa unamprovoke mtu hapo, unamshambulia, kumbe unachokisema sicho na ukijui. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani bado haijatoa tamko. Kwa sababu kwa nini hatujatoa tamko? Kama ulivyosema, humu tuko sisi wote. Yaani Waislamu wako humu, Wakristo wako humu, waabudu miti wako humu, yaani watu wote wako jumuiya hii. Sasa huwezi kutoa tamko tu pup, hamjakaa mkazungumza. Kwa lazima tukae kama jumuiya tufikirie, ya mambo ndo haya, tunaiambia nini jamii kama watu wa maridhiano. Hapo tutatoka na tamko na wewe utalipata tamko hilo. Ila kwa sasa bado tupo tunawatazama wenzetu na tunawasihi tu katika wanayo matamko wanayotoa wakumbuke kulinda amani, kwa sababu sisi tunachokitegemea ni hiki hiki kimoja, Tanzania.
Sawa sawa. Sasa baada ya tarehe 29 na 30 waandamanaji bado wameendelea kuseti mipango ile tarehe 9 Disemba. Wao wanadai tarehe 9 Disemba ni siku ya uhuru, kwa hiyo wanaenda kujitafutia uhuru wao. Sasa nikupe fursa kuzungumza nao tena kwa mara nyingine. Hasa ni vijana ambao wanaandamana wakidai haki zao ambazo hizo haki zao bado hawajaziainisha kusema bwana tunadai kitu 1, 2, 3, 4, 5. Naomba uzungumze nao sasa Watanzania pamoja na vijana.
Asante sana. Wakati fulani, maana hili mimi ndio leo ndo tatizo kubwa hili na kutaka nianzie hapa. Bwana Yesu alikuwa kwenye matembezi tembezi yake akakutana na watu, kundi la watu Wasamaria, watu gani wako pale, kila mtu anauliza la kwake, yeye anawajibu. Pale kulikuwa na askari, na wao wakamwambia Yesu, na sisi tutapata nini basi? Yaani awaambie kuhusu wao, yani kama awahusie hivi kuhusu na wao. Yesu akawaambia wale, ridhikeni na mishahara yenu. Ridhikeni na mishahara yenu, msisingizie watu kesi. Yaani usiwasingizie kesi za uongo watu. Huyu anasema ni Yesu, miaka mingi imepita. Maana yake alikuwa anataka kusema vyombo hivi vya dola visimame kwenye njia sahihi na watu wajiridhishe kwamba haya nayo, ujue asikudanganye mtu. Kuna polisi ni rafiki sana wa watu. Lakini ni polisi. Kuna wakati polisi walikwambia baba, mkikuta defender pandeni tu. Unakumbuka? Kwa maana wanajua kwamba tuna haja ya kuwa karibu sisi na wao. Ni kile ni chombo chetu. Lakini kuna wengine miongoni mwao ndio changamoto. Kama hivyo tunavyosema, mtu atakwambia ametekwa, mtu atakwambia amesingiziwa kesi, mtu atakwambia ina maana kwamba ifike wakati watu waridhike na mishahara yao. Tunawaambia hao, tunawaambia na wengineo ambao wanashughulika na hii jamii waridhike na mishahara yao, na wenye dhamana Wasisingizie watu makesi makesi. Ili nini? Kujenga jamii yetu, tupendane. Vijana hawa wako zaidi ya 60% au 60 au inakaribia 60. Ni wengi sana.
Ni 60, zaidi ya 60.
Unaona sasa?
Ina maana tuseme tu makadirio ni kama 70.
Wengi sana. Unaona? Kwa hiyo hawa, na ndio maana mpaka Mheshimiwa Rais anakwenda kuunda ile wizara ya vijana. Kaliona hilo vile vile. Hawa ni kundi muhimu sana. Hebu tuache kwanza uvivu uvivu wa kushughulika na changamoto zao. Tushughulike nao, tuwa keep busy hawa. Hawa wakiwa busy hawa, hii jamii itapona. Akiwa busy kijana, maana yake atakuwa na majukumu. Akiwa na majukumu atajiwazia kupoteza muda kwa mambo yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Atafikiria mtoto wake, atafikiria, unaelewa?
Familia ile, ajenge.
Kwa hiyo tuwatafutie hawa majukumu ya kufanya. Unaelewa? Kama majeshi yetu hayatoshi, waingizwe huko wengine waende, wawe wengi tu, tuwe na jeshi kubwa tu wakapate kazi huko. Kama sijui mashamba yapo ya kulima na mitaji ipo, wakopeshwe wakafanye kazi huko. Wawe na kazi za kufanya. Unaelewa vizuri? Wawe na kazi za kufanya ili tu wawe bize, tupunguzane nao kwenye makelele, kwa sababu haya mengine ni mtu hana kazi, ana stress, amesoma we vyeti yake anatembea nayo tu, alafu anastukia huyu kajimwajiri huyu, ajira zinapandana, wanapeana ajira sio vipi, kama unavyosikia malalamiko haya. Malalamiko yapo. Huyu sio kama mwajiri, hey, ajira za kupendeleana, unajaza nini? Hasira. Sasa ili tutoke huko kwamba hiki kidogo tunachopata hiki, hebu hawa tushughulike nao, kwa sababu tushakubaliana, hatuna mashaka, hawa ni wengi. Sasa tushughulike na changamoto zao. Wakati tunashughulika na changamoto zao, na wao ndio watajua sasa, kumbe nyuma yetu kuna wazazi, kumbe mbele yetu kuna wanawake zetu, kumbe huku tutakuwa tatizo kubwa ambalo tunalo sisi ni vijana wetu kukosa majukumu ya kufanya, ya kuwafanya wawe bize, waachane na mawazo yasiyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo tunakwenda kwenye tarehe hiyo ngapi? 9 hiyo.
Tarehe 9.
Tunachowaambia sisi, tushatambuana sasa hivi. Nimepata kusema mahala na hapa narudia. Serikali imewajua vijana wake kwamba tunao vijana wa namna gani. Vijana wameijua serikali yao kwamba tunayo serikali na ni ya namna gani. Tukae pamoja, twende mbele. Tutakaaje pamoja bila kwenda mbele? Vijana waikubali, waitambue, waiheshimu serikali yao kwamba hii ndio serikali yetu kwa muda huu wa miaka 5 hii. Serikali ndio hii na rais ndio huyu. Wakishafanya hivyo na huyu rais akatambua hivyo kwamba wananikubali, wananiheshimu, wananisikiliza na waambia nini, yeye sasa atarudi naye kukaa nao. Unaona sasa kwamba jamani, tuende vipi? Tujenge vipi nchi yetu? Baada ya hapo, hayo maandamano si makolokolo gani hayatakuwepo, kwa sababu hata ukiyapeleka hayatakuwa na tija yoyote. Hakuna. Asidanganye mtu kwamba eti moto umewasha pale, washe moto mwingine hapa uzime moto huu. Hakuna hiyo. Hakuna hiyo. Moto unazimwa kwa maji. Moto umewaka, chukua maji zima. Kwa hiyo ule moto ushawaka, sasa tukae, tutafute maji tuzime, tuendeshe maisha. Kila mtu awe na amani. Mwacheni rais afanye kazi. Mwacheni rais afanye kazi ili awasaidieni sasa kwenye changamoto zenu. Unaweza, mimi rais simtaki. Mimi sasa wewe ashike lipi sasa? Ashike wewe umtaki au ashike akusaidie? Kwa hiyo kwanza rudi, kubali kwamba uchaguzi ushapita. Kubali hilo ndio ninachowaambia. Kubalini kwamba uchaguzi ushapita. Hakuna namna yote ya kusema uchaguzi huu haujapita. La. Kwa nini ushapita? Haukutangazwa kufutwa na watu walikwenda kupiga kura. Sasa kama walipiga kura, yaliyotangazwa ndio matokeo. Tumemaliza. Sasa utakuja kusema kitu gani tofauti, ujaribu kumfanyia mtu aseme uchaguzi ule sio, rais huyu sio. Unaanzia wapi sasa? Na umemuona kaapishwa pale. Kwa hiyo tukubali hilo kwanza, rais ameshapatikana na serikali ishaundwa. Sasa turudi sasa, haya bwana, tushakubali, yashapita, tuanze upya. Tunakwendaje mbele? Na imani atawasogeza kwenye wizara yao ile ambayo kawaundia vijana wakae pale. Lakini zaidi naomba tena nawe niikumbushe serikali. Serikali ina jukumu kubwa sana la kutusaidia sehemu moja, sehemu ya mikopo. Mikopo hii ambayo vijana wameahidiwa, wanawake wameahidiwa, itoke kweli.
Umeelewa? Kuna uwezekano, unajua na inauma sana vijana hawa au na hawa wakina mama wanaingia gharama kutafuta namna ya kupata ile mikopo. Yaani kuna sijui fomu, sijui mwanasheria, sijui kufanyaje, mambo mengi wanaigharamia ile. Kwa hiyo ukaa naye anakwambia akupigia hesabu mpaka unashangaa, sasa sijapata. Sasa kama mtu kaenda hivyo extra mile kiasi hicho, kwa nini basi na nyinyi msimfanyie haraka mkampa mkopo akatafuta biashara afanye, awe anawaza kurejesha marejesho badala ya kuwaza kwenda kuandamana. Kwa hiyo hapa sasa ni rahisi mtu kuambiwa umetapeliwa, hii serikali haikujali. Unaona sasa anaingia hasira. Hata yule ambaye hapendi kuandamana anaandamana moyoni. Tutoe hivi vitu kwa kila mtu kutekeleza wajibu wake.
Okay.
Basi, yani wewe kiongozi timiza wajibu wako. Wewe unataka utoe mikopo kwa watu, toa mikopo kwa watu. Kama hela hakuna, waambie watu hela hakuna. Unaona sasa? Usiende tofauti kwamba unawadanganya watu hivi na hivi. Hela ipo, waambie hela ipo. Wape. Watakuwa busy, wanafanya kazi. Hela hamna, wana hela hakuna. Tunasubiri zije tutapeana. Hakuna shida, Mtanzania mtu wa kuelewa. Kwa tufike mahali tuambizane ukweli, tufanye kazi kwa ukweli, kwa haki, mambo yatakwenda. Lakini wakati tunaendea yote hayo, tusisahau kuitunza amani yetu, kwa sababu nchi yetu ni hii hii, hatuna nyingine, na lazima tuishi, na lazima serikali iwahakikishie usalama na amani wananchi wake.
Na vipi sasa hapo kuhusiana na madai ya wale pia waandamanaji wanadai kuna baadhi ya watu wako wamefungwa lakini hawana makosa. Sasa vijana wanazungumza nao vipi kuhusiana na hiyo siku, wafanye nini kuhusiana na hicho?
Kwamba kuna watu wako rumande huko.
Katika madai yao wanadai kuna watu wako rumande kimakosa hawakustahili kuwepo.
Yaani mimi kama mtu wa imani, ukiniambia kuhusu wale vijana, mimi ningetamani wote waliokamatwa kwenye matatizo yale wote waachiwe. Mimi ningetamani hivyo. Kwa sababu wakati mwingine hii kuwaambia watu kwamba waangaliwe, si ndio? Kwamba wenye sifa za kutoka watoke, ambao si nini, unaona ile kuweka ile nayo kidogo inaweza ikawa shida. Unaweza ukawa shida ukatoa fursa sasa za watu kukaa kubageni bageni nini. Ingekuwa amri moja tu, wote wale watoke. Sisi tunataka tuanze upya, wote watoke. Kwa sababu gani? Mchakato ulikuwa mrefu. Kuna watu wako Marekani wamewatia ujinga watoto wetu hapa. Unaona hii? Watoto hawa simu tumewapa sisi, mitandao tumewapa sisi. Wao wameambiwa tokeni nje, mtalikuta jeshi, mtaandamana nalo. Litakwenda, mnakwenda kuchukua nchi yenu. Kwa mtu mwenye akili ndogo anaona basi. Kwa hiyo baada ya hapo maisha yako yatakuwa mazuri. Hapa Tanzania patakuwa kama Ulaya. Sawa. Wewe ambaye akili yako imekomaa hicho kitu huwezi kukubali. Huyu sasa kashawishiwa. Ushamchukua umeenda kumweka pale. Aliyemshawishi yupo na anaonekana. Kwa nini yule sio ndo mshtakiwa wa kwanza yule? Aliyewaambia hao ni kama kule kwa Kibwetele. Aliyewaambia ingieni humu akaenda akawachoma na moto. Ndio mfano huu. Hawa watoto baadhi yao, sisemi wote, na wengine pengine walikuwa wako serious na waliamua, walikuwa wameshapanga mipango yao. Serikali inafahamu zaidi mambo haya. Lakini nazungumzia kwamba kwa mazingira haya pashaingia hapa timbwili timbwili, hapa eleweki. Vurugu zimekuwa nyingi. Serikali ingechukua tu nia ya makusudi. Kwa makusudi tu. Hawa ni wananchi wake. Kuwaachia. Unaelewa? Kuwaachia wote waje mtaani. Ninaamini wamejifunza. Yaani hizi siku 10, 20, siku ngapi zilizokaa hizi, wamejifunza kakangu. Hawawezi kuja hapa wale uje waambie twende tukaandamane, wakainuka. Wao ndo watakuwa waalimu wale wa kuwaambia wengine ubaya wa hichi kitu. Kwa hiyo polisi wanaweza nani, magereza, polisi wakatumia tu nafasi hii kuwapa wale elimu kwamba mlichokifanya msirudie, mkirudia adhabu yake ni hii. Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku tunakubali wote ni vijana. Wengi wao ni vijana wengi. Tunawaona. Kwa hiyo walifanya yale kimihemko. Sisi tungeshughulika sana na nani aliyewatia mihemko ile. Huyu sisi ndo tungeshughulika naye. Huyu ili ageuze maneno yale yale alete kwa lugha nzuri sasa hawa wasitoke tena. Unaelewa sasa? Yaani yule ambaye aliwatia wale ujinga ule Yule yule anaweza sasa kuwageuza akawatia akili nzuri. Tumsomeshe sasa huyu bwana, wewe umetuharibia watoto wetu, tunaomba wewe tena utusaidie kuwarudisha kwenye njia, wewe na sisi tushirikiane tujenge nchi.